Ni kutokea hapa kwenye ukumbi wa mikutano wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, yani NEMC, ambapo leo kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na utoaji wa taarifa kuhusu zoezi la ukaguzi wa miradi ya maendeleo unaoendelea katika jiji hili la Dar es Salaam, ambalo NEMC ndio inasimamia zoezi hilo. Mkutano wa waandishi wa habari umefanyika na mkurugenzi wa utekelezaji na uzingatiaji wa sheria, na amebainisha mambo mengi sana ambayo kimsingi yanafanyika kwenye ukaguzi huu wa mazingira katika maeneo mbalimbali na hasa kwenye miradi hii ya maendeleo.
Ndugu waandishi wa habari, kwa sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba baraza linaendesha zoezi maalum la ukaguzi wa mazingira kwa miradi ya maendeleo iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam, na ukaguzi huu unapangwa kufanyika kwa kipindi cha wiki 4 kuanzia tarehe 15 Septemba mpaka tarehe 12 Oktoba. Na lengo kuu la zoezi hili ambalo tunaifanya ni kuhakikisha kuwa miradi yote ile yenye vyeti na ambayo pia haina vyeti inakaguliwa na kuhakikisha kwamba inazingatia matakwa ya kisheria na kanuni zake za sheria. Kama ilivyokuwa hapo awali, tulikuwa tunafanya kaguzi ile, lakini tofauti la kaguzi za mwaka huu ni kwamba zoezi hili limebuniwa kwa namna ya kipekee kwa kuwa taarifa za ukaguzi zote ambazo zitakusanywa katika zoezi hili itakuwa zinafanyika katika mfumo wa kidijitali ambao tunatumia mfumo unaitwa Mazingira App, ambao taarifa zote zitakusanywa na kuhifadhiwa kidijitali ili kuweza kuzikusanya. Aidha, ukaguzi unafanyika kwa kushirikiana karibu na ofisi za serikali za mitaa, na kama nilivyosema kwamba swala la mazingira ni swala mtambuka. Kwa hiyo kama baraza tunashirikiana pamoja na watu wa serikali za mitaa ambapo watakuwa wanapita kwenye kata zote za Dar es Salaam kuhakikisha kwamba kila mradi unaibuliwa, unakaguliwa ili kujua hali yake ya uzingatiaji wa sheria. Aidha, ukaguzi huu hautajikita katika kuangalia uzingatiaji wa matakwa ya mazingira, vile vile kuna masuala matakwa ya taka, usimamizi wa taka, matumizi ya ardhi, uchafuzi wa vyanzo vya maji, pia kuchunguza uzingatiaji wa sheria nyingine za nchi ambazo kama nasema kwamba swala la mazingira ni swala mtambuka na linasimamiwa kwenye sheria mbalimbali. Kwa hiyo ukaguzi huu vile vile utalenga kuhakikisha kwamba baadhi sheria nyingine zinazingatiwa. Taarifa zitakazokusanywa kupitia ukaguzi huu zitakuwa ni mchango mkubwa katika kusaidia baraza pamoja na serikali kwa ujumla katika kupanga na kusimamia miradi ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo taarifa hizi zinakusanywa zote kuhusiana na masuala ya miradi hii zitasaidia baraza na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba mazingira haya yanalindwa.
Hii ni NEMC TV na hapa ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Mimi ni Tajiri Kihemba.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.